Basi nitumie fursa hii kumtakia afya njema, uimara zaidi na maisha marefu mzee Francis Mponjoli Kifukwe. Ni mmoja kati ya viongozi wa kukumbukwa kabisa pale kwenye klabu ya Yanga. Aliipigania sana Yanga wakati wake, alisaidia kuelekeza kuipitisha katika mapinduzi ya mfumo wa kiuendeshaji na kiuchumi. Pia alipambana mno. Aliingia Yanga katikati ya miaka ya 90, 95 hivi 96, baada ya kuondoka kwa kina marehemu Pondela na Jabir Katundu. Aliingia wakati uongozi ulikuwa ni wa marehemu Mzee Ngozoma Rashid Ngozoma Matunda. Sasa akiwa pale aliona aina ya viongozi na uhitaji wa Yanga haviendani, akarudi nyuma akawashawishi waliowahi kuwa wana Yanga ama viongozi wa Yanga ambao kwa wakati huo walikuwa wamejiweka kando, akawashawishi warudi akiamini watawasaidia kuipitisha Yanga katika mabadiliko yanayohitajika. Yeye ndo alifanya hivyo, alikwenda kwa convince kina Tarimba, kina marehemu Sauko na wengineo waje kuunganisha kuunda ile seneti ile ya Yanga. Alikuwa ni Kifukwe, alishawishi wale wakarudi, kina Sauko alirudi marehemu zamani na Tarimba akarudi, baadaye wakaja wakatanua zaidi timu yao, wakawaingiza kina Malinzi na watu wengine, ndio ikaanza ile Yanga ya maseneta wanachangishana, timu inakwenda, wakaanza vuguvugu mabadiliko ya katiba kuipindisha Yanga kutoka kuwa klabu ya namna ilivyokuwa na kuwa kampuni. Walipambana sana, haikuwa rahisi kwa mfumo wa wakati huo. Baadaye kwa juhudi zake akafanikiwa kumshawishi alikuwa baadaye tena naye ni rais na mwenyekiti wa klabu Yusuf Manji kuingia pale akijaribu kuwekeza, lakini haikuwa jambo rahisi kwa mifumo ya klabu yetu na wanachama nguvu wanaopewa kikatiba. Alipambana, alipambana na baadaye akaona ashirikishe wasomi zaidi, akaenda akawashawishi wanasheria, watu ambao wanajua sheria, wasomi wawe viongozi wa klabu. Wana akaja wakamwangusha, hakutoa ushirikiano, klabu ifanye mabadiliko. Hakuchoka, akiwa nje aliendelea kuipambania Yanga na kuipambania hadi ilivyokuwa, na wakati ilipofika amestaafu, amewachia wengine. Leo yupo anafurahia matunda ya Yanga inafanya vizuri ikiwa chini ya GSM. Happy birthday Francis Mponjoli Kifukwe, chuma kabisa kutoka Mbeya. Mungu akupe maisha marefu zaidi. Naam, Rashid Kejo ameandika habari wakati Kifukwe anafanya mishemishe zake, anamjua sana Kifukwe. Kabla tujakwenda kwenye mada yetu ya leo, hata Nasongeli anamjua Kifukwe, hata Kunambi anamjua Kifukwe. Sawa, sasa tunaanza na Kejo. Kejo, tell us about Francis Kifukwe.
Kama ulivyosema, namkumbuka haswa wakati ule wa vuguvugu la mageuzi miaka ya 96, 97, ambapo haswa yeye na Tarimba niliona kama walikuwa ni watu wako pamoja sana, na hata habari nyingi tulizokuwa tukiziandika, nakumbuka wakati tunazungumza tukiwa gazeti la Dimba, nakumbuka wakati ule ilikuwa ni habari nyingi sana zinazomhusu Kifukwe. Na Kifukwe kuna kipindi alionekana yeye ndio don wa Yanga.
Of course.
Kila kitu Yanga ni Kifukwe na Kifukwe.
Na Simba alikuwa anamuogopa.
Na Kifukwe kwa kweli katika medani za kusimamia timu, kutafuta ushindi, kuhamasisha wachezaji, kuunganisha klabu. Unakumbuka wakati ule ilikuwa fitna sijui, ila wakati ule timu zilikuwa zina matatizo makubwa ya kifedha.
Fitna pia, mbona useme fitna pia?
Nakumbuka Kifukwe alipoingia akawachukua, ndo akaanzisha hii mambo ya Senate. Ikawa na maseneta kama walivyosema. Yanga kidogo ikaanza kupata ahueni, lakini wakati ule migogoro ya Yanga kupinduana ilikuwa kila siku, kila anaingia anafikiria kumuondoa mwingine, lakini kwake kidogo hali ilikuwa ilitulia kidogo na mabadiliko yalionekana, na wakati ule Yanga ilifanya vizuri na ndio ikaanza kujitamba wakati ule ikajiita Yanga ya kimataifa.
Haikuwa imara sana.
Ilikuwa nadhani enzi za Kifukwe.
Sawa sawa. Nas Elito.
Yeah. Yeah, amesema vizuri Kejo, ni Yanga ambayo Kifukwe aliijenga. Tunakumbuka Yanga 98 ile ambayo nilifika group stage chini ya Francis Kifukwe, na aliendelea kuipigania Yanga miaka yote.
Kabisa.
Amesema vizuri kwamba financially, kama mfadhili, financially Yanga haikuwa vizuri sana, lakini alikuwa anaingia mfukoni anaibeba timu.
Kama mfadhili wakati huo.
Amepigana sana kuibadilisha mfumo. Nakumbuka mfumo kulikuwa kipindi cha Yanga asili, Yanga nini, lakini alipambana, ilikuwa ni mapambano mazito sana.
Pambana sana.
Na alikuwa na ushirikiano vizuri sana na media.
Kikubwa alikuwa anajua kujenga umoja.
Alikuwa anajenga umoja sana.
Alijenga umoja, alikuwa yani aliwaita, kila aliambiwa ni Yanga alimuita, akataka mawazo yake, walishirikisha wote.
Na namkumbuka zaidi pia kuleta wachezaji wa kiwango cha juu kutoka Kongo kipindi kile, watu wanafikiria sasa hivi tu, lakini Francis alikuwa analeta wachezaji fulani fulani hivi, kina nani huyu ambaye alienda mpaka Pichu Kongo, mpaka nani huyu ambaye alienda kucheza
Bujarai Katarai Pichi Ukongo.
Constantine Kimanda.
Ufaransa, Ni Francis Kifukwe. Kwa hiyo apewe heshima yake.
Sawa. Sawa sawa.
Yes.
Kunambi tena, Kunambi amefuta Kifukwe toleo la mwisho ile, anataka kumwachia timu kina Madega. Yeye tuambie.
Kikubwa kama mlichotangulia kusema kwamba Kifukwe alipambana sana kwenye kuleta umoja, lakini kama kiongozi na mfadhili alifanya usajili wa wachezaji muhimu, kwa mfano kina Ben Mwalala. Kifukwe alichangia sana kwa kwenye Onyango si
Alimsajili mpaka Onyango. Alafu alikuwa muungwana. Wasi Onyango amepata deal ya kwenda St George. Onyango alikuja akasema naomba. Umeelewa?
Yes.
Then Onyango, unajua Mwalala ni mbadala wa Onyango. Sijui kama unaifahamu hiyo issue. Onyango ndo akasema lakini timu yako kwa kipa inahitaji zaidi striker hivi, ndo akamdirect Mwalala.
Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo alikuwa mfadhili, alikuwa kiongozi, alikuwa analeta umoja kwenye timu.
Alikuwa na mthumutu. Steven Bengo.
Kina Steven Bengo, wengi, Lola Kabanda.
Lakini kuna watu pia aliwatoa upande wa pili. Said Maulidi alipiga pigo baya sana Msimbazi.
Watu upande wa pili kina Waso. Ramadhani Waso.
Ramadhani Waso, Ubelgiji ya Jangwani. Mwenye kwa amani. Sawa, happy birthday Francis Kifukwe.